Fungua katika Zaburi ya kwanza mstari wake wa kwanza ili tufungue ibada yetu katika siku ya leo. Baada ya usomi tunakwenda kuimba wimbo mwingine mmoja. Zaburi ya kwanza mstari wake ni ule wa kwanza ambao neno la Mungu linasema hivi katika ile Zaburi ya kwanza na mstari wake ni ule wa kwanza, unasema ya kwamba heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala akusimama katika njia ya wenye dhambi, wala akuketi barazani pa wenye mzaha. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake utafakari mchana na usiku. Amen. Mwamba uliopasuka ndani yake nijifiche, maji hayo ya hizo iwe dawa ya roho yangu naomba, iwe dawa ya kuponya roho yangu naomba, kazi za mikono yangu haziwezi kutoboa, hata ningelia na kutenda kazi nyingi, asingeweza kuokoa peke asingeweza kuokoa peke yako ndani yako sina kitu, unaoshika msalaba sina bali wewe wewe Mwokozi wangu, mfalme wa maisha yangu yote, hata ningetoa roho, hata saa ya kuishi mbele za ufalme wako, mwamba uliopasuka, nitingize mwamba uliopasuka,
Tutaimba wimbo wokovu namba 24. Ee Mungu mwenye kweli, nakuamini sana, maneno yako yote milele.
Wewe ni Mungu uliyekuwa
Kuna aliye kama na wewe. Wewe Mungu ambaye tosheleye kwa maisha yetu. Tunakuabudu Baba, tumeshakuwa mahali hapa, tunainua jina lako na kuiabudu. Wewe ni Shama, wewe ni Adonai. Tunatafuta jina nzuri tukuambie. Wewe ni toshelevu. Wewe ni Shama Bwana, wewe ni Shama Baba mwema, wewe ni Shama mtetezi, wewe ni Shama mwanzo na mwisho. Oh, haleluya, Adonai.
Pokea mume wako kumwabudu Mungu. Sema Mungu Bwana, nimekuja kukuabudu,
Nimekuja kusifu. Wewe ni Baba yangu, wewe ni Mungu usiyelinganishwa. Nashukuru kwa sababu ya kibali cha siku ya leo. Wewe ni Shama,
Wakasema
wewe ni Shama Bwana, wewe ni Elohim,
wewe ni Adonai, na wakisema
wewe ni Elohim, Elohim.
Bwana tunakuabudu, Bwana tunakuinua, Bwana tunakuinua. Wewe ni Elohim Adonai.
Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tuwasamehe waliotukosea, usituongoze majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme is the kingdom na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Shangilia wewe.
Asante tena kwa siku ya leo.
Let us say thank you for today.
Imekuwa tena siku njema wana wa Mungu kukutana kwa pamoja,
It is a blessed day for children of God to meet together.
na ninajua wakati huu ni wa kukaribisha watu ili tupate kujuana.
And I know this is the time to welcome the guests so that we can know each other.
Jina langu mimi naitwa Sabuni.
My name is Sabuni.
Hilo ndio jina ambalo linajulikana.
That is the name that everyone knows.
Na pia niko na familia kubwa
And also I have a big family.
na niko na mke mzuri sana
And I have a beautiful wife.
ambaye ni mwinjilisti katika nyimbo.
And is also an evangelist through singer.
Labda wengine wanaweza kusema mchungaji hana mke.
Maybe some they can say that pastor is not having a wife.
Haleluya. Nitaomba simame tu hapo niwe mikono namna hii,
I'll ask my wife to stand up and wave.
watu wapate kumuona. Amen. Ya, pamoja na hivyo niko na watoto,
And also I have children.
na pia Mungu amenibariki kuwa kiongozi wa kanisa hili,
And also God blessed me to be a leader of this church.
na kwa wakati huu tunaenda kujuana sasa.
And this time we are going to know each other.
Kanisa hili ni kanisa la Kimethodist
And this church is a Methodist church.
ambalo jina lake linapatikana hapo juu.
And the name of the church is in front of us. You can check there.
Kwa hiyo kama unasoma, hilo ndio jina letu,
And if you are reading, that is our name or our name board.
na hili ni jina tu kwa sababu ya utambulisho,
And this is just the name for everyone to know.
lakini sisi kama Wakristo uraia wetu ni mbinguni.
But us as Christians, our citizen is in heaven.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo nitaomba kama kuna wageni ambao wametushiriki leo wasimame
And I'm going to ask if there is guests who are here for the first time to stand up
ili tupate kujuana.
so that we can know each other.
Tukikutana katika njia tusemezane.
When we meet among the streets, we can see you and maybe talk together.
Amen. Kwa mkono wangu wa kuume kama kuna mgeni asimame.
On my right hand, if we have guests, you can stand up.
Oh. Haleluya. Ya, mpelekea tuambie jina ili tupate kujuana.
I will give you the mic so that you can tell us your name, so that we can know you better.
Amen.
I'm greeting you, everyone. My name is Marina. And my brother Prince is the one who invited me here.
Oh. Merci.
Thank you so much.
Asante sana. Kuna mwingine?
If there is another one,
Nikiangalia huku tuna mzee wetu hapo. Simama mzee, utuambie jina.
if I check on my right hand, there is our Papa there.
Huyo mzee tunampenda sana. Pelekee mic.
And we love you a lot.
Kuna watu ambao hawakujui.
There are some people who don't know you here.
Mimi naitwa kwa jina la Ezekiel Kashindi.
My name is Ezekiel Kashindi.
Mimi si mgeni sana hapa.
I'm not a guest.
Najivunia sauti na kama vile sauti yangu ilikuwa inatosha.
I'm always proud of my voice.
So mimi si mgeni hapa.
I'm not a guest, as I said.
So hii inaweza kuwa ni mara karibia ya tatu sasa.
I think this is my third time here.
Amen.
So kwenye siku ya leo nimefurahi kwamba tupate kushiriki
And today I was glad to be here to worship together.
Amen.
And God bless you.
Amen. Mungu akubariki sana. Najua huyu mzee mimi nampenda sana.
I love so much this Papa.
Hapa duniani kuna majina ya makanisa,
Here there is a lot of names, church names, but we worship the only God.
lakini tunamfuata Mungu ule mmoja tu. Yesu ni yule mmoja tu.
Jesus is only one.
Yeah. Kule kwetu anashiriki kanisa ambayo inaitwa la Branham, lakini kanisa la Kristo.
Back home, we used to worship in Abraham.
Kuna wengine hawawezi kukanyaga mahali hapa
There are some people they cannot even come here, even Papa, because they don't understand what they are doing.
kwa sababu hawajui kile wanakifanya. Haleluya. Lakini tunajivunia kuwa na wazee kama hawa.
But we are so proud to have the leaders like them.
Na siku moja tutakukaribisha hapa utulishe chakula cha roho.
And one day we are going to invite you here to preach for us.
Amen. Haleluya.
Amen.
Pia.
Pia nichukue nafasi ya kumkaribisha Reverend Wilson.
Also, I'm going to take this opportunity to welcome Reverend Wilson.
Nitaomba simame tu
I'll ask him to stand up
na asalimie watu namna hii.
and wave the people of God.
Najua mengine tutasikia kwake, yeye ndio mhubiri wa leo.
I know we are going to hear a lot from him because he's the teacher of today.
Sisi wa Methodist hapa
Us as Methodists,
tunaishi kama familia.
we always live as a family.
Kwa hiyo ukimuona umeniona mimi.
So if you see him, you see me.
Ukiona mwingine unaniona mimi.
If you see someone else, you see him.
Kwa hiyo kile unaweza kuhitaji mimi nikufanyie, yeye atafanya.
Whatever thing you want me to do, Wilson can still do it.
Kwa sababu sisi sote ni watoto wa moja.
Because all of us, we are the child of God.
Kwa hiyo karibu sana
You are more welcome,
na Mungu atakubariki.
and God is going to bless you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi nichukue nafasi kukaribisha wababa,
I will take this opportunity to welcome the fathers, mothers, all the youth, all the children.
wamama, vijana wetu na watoto wetu, mjisikie kuwa huru katika nyumba ya Bwana.
Be free in the house of the Lord.
Kama ni kusifu, tusifu.
If it's to praise, praise.
Kwa sababu tukisifu kama hatutasifu tena kesho.
You need to praise like there is no tomorrow.
Hatujui kesho kutakuwa namna gani.
Because we don't know what will happen tomorrow.
Kwa hiyo ukipewa afya nzuri, mtukuze Mungu wako.
When you are given good health, you need to praise the Lord.
Haleluya. Na Bwana wabariki.
And may God bless you.
Amen.
Mataifa yote yatakusanyika mbele yake Bwana Mwokozi. Oh, mataifa yote yatakusanyika kwake. Mataifa yote yatakusanyika kule. Bwana Yesu asifiwe. Niko nawaona hamtaki kusimama. Najaribu sana kuimba hii wimbo ili msimame kwanza ndo tuimbe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Tuko mbele za Mungu, yawezekana sijue una mambo yako, mimi siyajui, lakini hapa ni mbele za Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Atawale, atawale, mwambie Yesu atawale. Atawale,
Actually, I'm going to get Albert and you two to stay up on the stage.
Nitawaomba mpiga huku na wale vijana.
All right, so before I start the message, I just want to invite, the musicians have done a fabulous job, haven't they?
Kabla sijaanza mahubiri, ninafurahiwa sana na wapiga muziki, tuwapigie mikono.
Haven't they? Yeah. All right. So I'm going to get Albert just to give us just a standard beat, just really simple.
Nitaenda kumwomba Albert kupiga kidogo tu, sio sana.
Okay. Okay. Isn't that nice? It has structure to it. He's playing it well.
Mnasikia kama ni nzuri na inaingia kabisa kwenye moyo.
And so I'm going to get these guys to jump right in.
Alafu nitaomba na hao wamsaidie ili iweke muziki fulani hivi.
Okay. Do you notice the structure? They have freedom to do whatever they want, but
Unajua kama hao wapiga vyombo wako uhuru kupiga chochote ambacho wanataka,
they're staying with the beat, the rhythm.
lakini wanabakia kwenye msimamo ule ule.
There's a structure of how they're playing, and they're following it right on.
Wanaweza wakaingiza madumbuiza katikati, lakini wanasimama kwenye msingi wa ule wimbo,
And it's nice to the ears, isn't it?
na unaweza kusikia kabisa kwenye masikio wanapiga vizuri.
Even down to the way that he's holding the drumsticks, sitting,
Hata vile anakamata hiyo miti ya kupigia,
and they're not playing their instruments upside down or wrong.
hawako hata wanaenda opa, wanaenda wote sawa sawa,
They're playing within a structure, the way
wanapiga kwenye muundo kabisa wa muziki,
the instrument was designed to be played.
vile vile jinsi mainstruma yalitengenezwa kupigwa,
There's a proper structure and a way to make good music.
wanafuata jinsi mainstruma ilitengenezwa kupigwa na muziki jinsi unapaswa kwenda.
Thank you, guys. Thank you.
Asanteni sana wapiga vyombo, Mungu awabariki.
So there's a way the instrument was designed to be played, isn't there?
Kuna namna vile ambavyo hii mainstruma walitengeneza kwa ajili ya kuitumikisha,
And there's a structure that they were playing inside of.
na kuna namna jinsi wapiga vyombo wanapaswa kufuata.
Even though they could play whatever they wanted,
Wanaweza wakapiga jinsi wanataka,
and they could play the instrument poorly or wrong,
wanaweza wakapiga vinginevyo,
they chose to play in the structure of how it was designed.
lakini wanabakia pale pale kupiga kama jinsi vyombo vilivyotengenezwa kupigwa.
And this is the same with many parts of our life.
Na hii ni sawasawa na maisha yetu.
Even when it comes to family, there's a structure.
Hata kama inakuja katika familia, kuna uongozi fulani, kuna baba na mama, kuna watoto, kuna wajomba, kuna wababu, kuna msingi fulani ambao uko katika familia.
You have the mother and father, you have the children, you have the uncles and grandparents. There's a structure to family. But there's also a structure to our faith as well.
Na vile vile kuna msingi katika imani yetu ya Kikristo,
And we get the instructions from the Word.
na tunapata yale yote maelekezo kupitia neno la Mungu.
And so this morning we are going to be talking about the church
Na leo asubuhi tunaenda kuongelea kuhusu kanisa
and how it is structured
na vile ambavyo ilivyoumbwa
and the best way we can represent that
na namna gani ambayo tunapaswa kujipresente kama jinsi ilivyotengenezwa,
and how to get the optimal sound from Scripture
na namna gani ambayo tutapata ile sauti kutoka kwenye maandiko.
as it comes to being a part of the body of Christ.
Kwa kuwa tuko sisi yote ni mwili wa Kristo,
And so we're going to be looking at Acts
tutaenda kuangalia Matendo ya Mitume.
chapter 2, verses 36 to 46.
Matendo ya Mitume mstari wa pili 36. Matendo ya Mitume 2:36-47.
Now, would it be helpful to have a Swahili speaker say the scripture?
The reading.
Yeah.
Nitaomba mtu mmoja ambaye atakuwa anasoma kwa Kiswahili.
Yeah. Would somebody like to read scripture for us this morning?
Ninauliza kama kuna mtu ambaye anapendelea kutusomea maandiko asubuhi ya leo.
Yeah, Emmanuel. Oh, come on up.
Unaweza kuja mbele.
So I encourage you to look on your phones, look in your Bibles.
Ningeliwaomba mfungue Biblia zenu, ambao wanaotumikisha simu waangalie ili tufuatane vizuri.
And, all right.
Acts.
Matendo ya Mitume 2:40
36, 36 mpaka 47.
36 inasema hivi: basi nyumba yote ya Israeli na wajue yakini ya kwamba Mungu amemfanya Yesu huyo mliyemsulubisha kuwa Bwana na Kristo. Walipoyasikia haya, wakachoma mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? 38. Petro akamwambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. 39. Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. 40. Akawashuhudia kwa maneno mengi mengi sana na kuwaonya akisema, jiokoeni na kizazi hiki chenye ukaidi. 41. Nao waliolipokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000. Amen.
Amen. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
This is the structure of the church.
Huu ni msingi wa kanisa.
Just as the guys were playing music in a structure,
Kama vile vile wapiga vyombo walikuwa wanafuata misingi ya vyombo,
so too are we called to join in the church in a structure.
na sisi hivyo hivyo tumeitwa kuchangia misingi ya kanisa.
So first thing, before I dive too deep